Wangu. Mimi. Mimi nimerudi.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mume wangu?
Mimi hata sielewi.
Uelewi?
Najikuta tu nimerudi.
Oh, asante.
Kwa nini bosi hajanipa oda ya kumteka mtoto wao?
Mume wangu, ulikuwa wapi? Hata simu zako nakupigia ukawa hupatikani. Naomba uniambie.
Kiukweli hapo mke wangu, hata mimi mwenyewe sipajui kabisa. Na sijui kabisa nilikuwa wapi. Ila tu naomba nikuahidi kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi nimeacha kabisa kunywa pombe na kuvuta sigara.
He, Mungu naomba nisaidie. Hapo tutaishi maisha ya raha, yaani hivyo tu.
Sijali mke wangu. Maisha yatakuwa mazuri sana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unaniahidi?
Kabisa.
Basi nitashukuru.
Sawa. Alafu sasa hata ile redio ambayo nilikuuzia kipindi kile haikupoteaga wala kuibiwa. Ila niliweka bondi kwa sababu ya masuala yangu ya pombe. Ila na kuahidi nikitoka hapa sasa hivi, yaani mguu wangu mpaka pale nenda kuichukua na kurudisha nyumbani.
Kweli nitashukuru mume wangu jamani. Kweli umebadilika.
Nimeshabadilika.
Nakushukuru.
Sawa, usijali. Sawa.
Njoo nikuelekeze kitu. Unasikia? Hapa ni kwangu. Yeah. Hapa ndipo nakaa peke yangu mimi kama mimi. Na ndio maana nilikuwa nakuhitaji sana. Ili tuje tukae tukiwa wawili, itapendeza zaidi. Vipi, hujapenda mazingira?
Hamna, papo kawaida tu.
Ah, ndio kama hivyo. Si unajua bwana, mtu ukiwa uko peke yako maisha ndio yanakuwa yako hivyo. Kwa hiyo maana tukiwa tuko wawili tayari tunaweza tukatengeneza kitu kingine. Na utanishauri jambo fulani tunatengeneza, lakini kwa mimi nimeishia hapa. Namshukuru Mungu hata hapa nilipofika. Lakini pia nimefurahi sana kuwa na wewe karibu.
Sawa.
Vipi, au hujapenda?
Hamna.
Penda. Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo nafikiri hapa ni kwako, kila unachokiona hapa kinakuhusu. Sio kusema kwamba pengine hiki hapa sio na vivi na vivi labda nimekikuta hapa. Kila kitu hapa ni chako. Ukitaka kwenda sokoni, hicho hapo kibaisikeli kitakusaidia. Kitakufikisha mapema sana. Sometimes wakati mwingine, sio unajua sisi tena mambo yetu ya kanisa, tunakuwa tuko busy sana. Kwa unaweza ukawa mpweke na nini. Basi unawasha hapa mara moja unakuwa unaangalia angalia kama hujui nitakufundisha.
Sawa.
Au nawaza?
Hamna siwazi, nimekuelewa.
Karibu sana.
Asante.
Kiukweli Suzi nakupenda sana. Nakupenda sana. Nafurahi na nimefurahi mno kuona ukiwa karibu na mimi. Lakini kwa sababu mgeni ndo kwanza umefika, nitakupikia chai leo mimi. Au unasemaje?
Nitashukuru pia.
Unataka kunywa chai na nini?
Chapati.
Basi chapati nitaenda kununua. Sababu siwezi nikakudanganya kwamba nitakupikia, mimi sijui kupika chapati.
Basi.
Sasa napoenda sokoni nataka unipe maelekezo. Si unajua kuna vitu lazima tuwe navyo vingi tu. Aye, mchana unataka kula nini?
Chochote tu lakini nitakula.
Usiniambie chochote, wewe kuwa huru, kuwa free. Hapa ni kama kwako. Unataka kula nini? Ili mimi nikienda kula sokoni nikanunue vitu vyote, kwa sababu itakuwa sio vizuri leo eti wewe ndio uanze kwenda sokoni. Hapana.
Hata samaki hivi.
Samaki na nini?
Samaki tu unatosha.
Samaki, sasa samaki utakula samaki na ugali, nini sio samaki?
Samaki na ugali.
Basi sawa, nafikiri hilo halina tatizo. Kwa hiyo hapa kuna chapati, samaki na ugali. Nafikiri unga utakuwepo pale. Sawa? Yeah. Jana nilikuwa nakula tunda kidogo nikabakisha pale papai. Unakulaga? Kwa hiyo nataka nikuletee tunda gani labda mara pengine nikienda kule sokoni. Sijui siku napenda vitu vingi sana.
Uje na parachichi.
Parachichi eti. Basi hamna shida kwa sababu ni wewe nitakuletea, lakini maparachichi mimi sielewagi.
Sawa, mimi ngoja niendelee kupumzika.
Endelea kwa umechoka. Sio mbaya, wewe lala.
Nani? Nani anagonga?
Jirani yako.
Karibu.
Asante. Asante za kwako.
Safi kwema.
Kwema.
Za utokapo.
Niko tuka salama tu.
Ndio nilikuwa nafanya fanya usafi hapa, si unajua ni ndani pachafu.
Hivi humu ndani peke yako hauogopi?
Sasa humu niogopee nini? Kichumba chenyewe kidogo hivi.
Eh, hakuna shemeji.
Yupo ila katoka.
Ah. Yaani mwenzako hapo nyuma kuna jambo lilinitokea.
Jambo gani tena?
Yaani tuseme hapa nina furaha, mume wangu karudi. Yaani tuseme tulilala wote. Nakuja kushtuka ile saa 8 mume wangu simkuti. Nikasema ah, huenda akatoka tu nje kikawaida. Ile naamka kwenda kumwangalia, nakuta komeo limefungwa. Nikajiuliza huyu mume wangu kaenda wapi?
Mbona nishangaza? Ili jambo mbona kama unanishangaza? Yaani inakuwaje mtu umelala naye afu akapotea ghafla? Kivipi?
Yaani hapo sijajua akapoteaje poteaje. Ila namshukuru Mungu kaonekana.
Hukuogopa?
Hapana. Ila tu sema ule mshtuko nilishtuka. Hasa huyu mtu tumelala naye. Nakuja kushtuka simkuti. Na ninaenda kwenye mlango nakuta komeo limefungwa. Hivyo nimshukuru Mungu kapatikana.
Pole sana rafiki yangu.
Huenda tu majaribu ya watu. Jaribu kujitahidi kusali.
Ndio hivyo, nasali kila siku.
Ndio hivyo, bila kumweka Mungu mbele hapa hatuendi.
Ah, nashukuru, nilikuwa naomba kachumvi kidogo mwenzangu.
Ah, chumvi. Sasa unaweza kuchukua tu yote, maki mimi nayo nyingine ipo hapo hivi. Itakusukuma sukuma hizi siku.
Haya, asante, nashukuru, Mungu akupe.
Haya, njoo kusindikize.
Haya, kwa heri, kuja kanisani.
Haya, bye.